Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa ajili ya kuja katika semina hii siku ya kwanza. Naamini huta regret, hutajutia kuwepo kwako katika siku ya leo. Na somo ambalo nitakuwa nikilifundisha nimeshalisema tayari, nimewatumia toka mapema, na wale wanaokumbuka kuna siku nilikuwa nahubiri hapa na Bwana akanipa tweet wakati naendelea kuongea. Nafikiri ilikuwa kipindi cha nazungumza habari za Ayubu nafikiri. Nikasema ninasikia moyoni kwamba wakati wa Pasaka tujifunze hekima na nguvu ya kukaa kimya. Nashukuru Mungu, Mungu hajanibadilishia na ameendelea kunisisitiza kulizungumza hili. Kwa hiyo somo ambalo tutajifunza katika siku hizi tano kuanzia leo linaitwa Hekima na Nguvu za Kukaa Kimya. Ni maneno ambayo yanajieleza, sina haja ya kuwafafanua sana. Hekima ni hekima na kukaa kimya ni kukaa kimya na nguvu ni nguvu. Nafikiri wote tunayafahamu tafsiri ya maneno haya. Kwa hiyo sasa leo nitaanza kwa nimepanga kwa mafikirio yangu kwamba niweze kuzungumza mambo matatu makubwa katika somo hili. Leo nitakupa lile andiko ambalo nimekuwa nikilitumia, ambao ndio msingi, ni andiko kuu nitalizungumza, lakini hilo andiko kuu nitakwenda sambamba na leo kuweka kama tunasema kuset the scene, yani ni kama kuweka mambo sawa, lakini hasa nitakwenda katika kupitia maandiko yote katika Biblia, hasa katika zile Injili nne, kwa sababu haya maneno ya Yesu kukaa kimya yalikuwa kipindi cha Pasaka. Yesu alikaa kimya wakati akiwa katika kesi, alikuwa anahukumiwa. Sasa maandiko yanayohusu hiyo hukumu nitayasoma katika maandiko ya Injili zote nne. Leo tutaipitia tu hiyo kesi. Leo nataka muwe mahakimu. Leo muwe mahakimu, muwe wanasheria, muangalie kesi ilivyokwenda, proceeding za kesi za kitu tunasema trial. Trial ni jaribio, lakini ni kesi Kiswahili nafikiri. Kwa hiyo nitawapa proceedings, yani kila mwandishi alisema nini kuhusu matukio yalikuwa yanaendelea wakati Yesu akihukumiwa. Sasa nitakupitisha katika gospel zote nne, kila moja kuna utofauti fulani aliuweka, lakini tuangalie walisema nini kile kilichokuwa kinaendelea. Na nitaweka maelezo machache tu ya huu kimya wa Yesu katika hizi gospel, na naamini inawezekana ikawa inatosha leo, lakini kama nitaweza nitaanza na somo la kesho. Kesho nimepanga nikupitishe katika dhana ya ukimya, dhana ya kunyamaza, dhana ya utulivu katika Biblia. Hii dhana ya maneno ukimya au kukaa kimya, kunyamaza au utulivu, jinsi ambavyo Biblia imesema nini. Kwa hiyo nitaondoka kidogo kwenye kesi ya Yesu, alafu nitakuja kuidaka tena kesi ya Yesu kuanzia siku ya Ijumaa. Ijumaa mfululizo mpaka Jumapili nitakuwa na kueleza sababu kwa nini Yesu alikaa kimya na tunajifunza nini kutokana na ukimya huo, kutokana na hizo sababu. Kwa hiyo nina sababu kama tano hivi, Mungu akinipa ya sita nitaongeza, lakini so far nina sababu tano, possible reasons, uwezekano wa sababu ambazo zilimfanya Yesu, kwa sababu Biblia haisemi kabisa alikaa kimya kwa sababu hii, lakini nitakupitia maandiko kabisa, nitakupa uwezekano au sababu ambazo ndizo ni uwezekano mkubwa kwamba Yesu alikaa kimya. Hizo sababu nitazitaja kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini na sisi je, zinatufundisha nini hizo? Kwa sababu ni swala zima la ukimya, sawa eh? Kwa hiyo leo ninapitia maandiko yanayohusu ile hukumu ya Yesu.
Kesho nitapitia dhana ya ukimya na kunyamaza au na utulivu katika Biblia. Nitakupa maandiko mengine ambayo hayahusiani kabisa na Yesu, na nitakupa tu kwamba Biblia inasema nini kuhusu swala la ukimya. Alafu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nitakupa sababu za Yesu kaa kimya na zinatufundisha nini sisi leo. Kwa hiyo jiandae kwa namna hiyo. Andiko kuu ni Marko 15 mstari wa 4 hadi wa 5. Nafikiri mnakumbuka nimelituma hata kwenye zile matangazo tumeeleza Marko, ila sikulitaja, sikuliandika pale. Kuna wengine hawajasoma, pamoja kwamba nimeliandika pale. Au niwaulize wangapi walisoma, walikuwa waaminifu? Maana nimeliandika pale. Kuna wengine huwa bwana ameshataja, tutakutana naye Jumatano. Anyway, mmekutana na mimi Jumatano. Andiko hili katika Kiswahili cha zamani inasema, Pilato akamuuliza tena akisema, Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki. Wala Yesu hakujibu neno tena. Hata Pilato akastaajabu. Natamani katika semina hii watu wastaajabu, kwa nini wewe unakaa kimya mara nyingine. Kuna nyakati Yesu alikaa kimya. Sasa natamani katika semina hii ujifunze hekima na nguvu ya kukaa kimya, na hata we mwenyewe uweze kufika mahali watu washangae kwa nini unakaa kimya. Biblia inasema wala Yesu hakujibu neno, hata Pilato akastaajabu. TKU inasema kwa hiyo Pilato akamuuliza swali lingine akasema, wewe hata kujibu hujibu? Angalia na mashtaka mengi wanayokuletea. Lakini Yesu hakujibu kitu chochote, na Pilato akastaajabu. Inasema pia Pilato akastaajabu kwa sababu Yesu hakujibu kitu chochote. Yaani watu wameleta mashtaka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wakasema huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, tutaipitia hiyo kesi. Lakini Pilato akashangaa, Yesu amekaa kimya. We uone, usikie haya wanaokushtaki? Ni mashtaka mangapi wameyataja hapa? Alafu wewe umechuna tu, umekaa kimya. Wewe ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo akastaajabu. Na Biblia neno inasema Pilato akamuuliza tena, je, huna la kujibu? Tazama ni mashtaka mangapi wanayaleta juu yako. Lakini Yesu hakujibu neno lolote, hivyo Pilato akashangaa. Yeye anasema akashangaa, kwingine anasema akastaajabu. Nafikiri kustaajabu na kushangaa ni yale yale. Kwa hiyo Yesu alimshangaza Pilato, kwa nini amekaa kimya wakati ameshtakiwa mambo mengi. Wewe vipi ukishtakiwa? Wewe unajibu kila neno? Eh? Hebu jichunguze wewe mwenyewe, yaani hapo ndo tuanzie hapo hapo. Jichunguze hivi hivi, ningekuwa mimi ndio niko pale, wameorodhesha mashtaka, tumekukuta umezini, umefanya nini, hey, wewe muuaji, wewe muongo, hey. Mwingine akasema nilimkuta kabisa, hey. Mwisho sasa uliniona wapi? Si unajua, alafu mangine unakuwa unajua kabisa wanasema uongo. Hivi wewe ungechuna? Hebu jichunguze wewe kwa hulka yako. Eti wapendwa, kwa hulka yako wewe unavyojifahamu. Hivi watu wamekushambulia kwa maelezo mengi. Biblia inasema mambo mengi, wamemshtaki mambo mengi. Haya, nimalizia na BHN. BHN inasema Pilato akamuuliza tena Yesu, je, hujibu neno? Tazama wanavyotoa mashtaka mengi juu yako. Lakini Yesu hakujibu neno, hata Pilato akashangaa. Jamani, Yesu alishangaza Pilato. Mwokozi wetu Yesu Kristo alikaa kimya wakati anapohojiwa na Pilato. Hapa kutokana na haya maneno, wakati anahojiwa na Pilato baada ya makuhani Wazee na waandishi wa Kiyahudi kumshtaki kwa mashtaka mengi kipindi anakaribia kusulubiwa msalabani. Ndio maana haya mambo tunajifunza kipindi hiki cha Pasaka. Kipindi anakaribia kusulubiwa, ameshtakiwa mashtaka mengi, na waliokuwa wanamshtaki inaonekana ni watu wa dini, makuhani, wazee na waandishi. Kuna kitu kinaitwa Sanhedrin katika Biblia, au Biblia za Kiswahili nasemaga tu baraza. Lilikuwa baraza lina watu nafikiri kama 72 kama sikosei. Watu kama 72 ambao ndani yake walikuwa makuhani na kuhani mkuu ndio alikuwa anasimama kama mwenyekiti. Sasa makuhani na kuhani mkuu kama mwenyekiti, lakini na wakuu wa dini Mafarisayo na Masadukayo, zile dini mbili za, alafu na wazee wa heshima, watu wanaokubalika kama vile kina Nikodemu, wale walikuwa ni wazee wa Sanhedrin ambao ndio walikuwa. Sasa hii Sanhedrin ilikuwa hasa maalum kwa ajili ya mashtaka ya kidini, mtu anayekwenda kinyume na dini ya Kiyahudi, au amelikufuru hekalu, ama amekufuru tu dini ya Kiyahudi, ama kwa mfano kama hivyo wanasema umejiita Mungu. Yaani mtu yoyote akiwa na dalili za kukufuru au kupingana na sheria za Kiyahudi alikuwa anatakiwa asimamishwe pale. Mnakumbuka zile habari za kina nani huyu Petro na Yohana waliposimamishwa katika ile baraza, ilikuwa ni Sanhedrin. Hata Yesu alipelekwa pale. Sasa lakini baada ya hapo wenyewe walikuwa hawana, kwa kawaida walikuwa hawana sheria, ilikuwa haiwaruhusu kwa sababu ilikuwa kwenye dola ya Kirumi wakati huo. Sheria ilikuwa haiwaruhusu wenyewe kutoa hukumu ya kifo. Kwa hiyo sasa ilikuwa ili kutoa hukumu ya kifo lazima Pilato ambaye amewekwa na dola ya Kirumi atoe hukumu. Sasa lakini sasa cha ajabu ambayo ndio ilikuwa ndio kitu tutakwenda kuviona hapa tutakapopitia maandiko, ilikuwa ni kwamba linapokuja swala la dini ya Kiyahudi, Warumi walikuwa wanawaachia wao Wayahudi wayamalize. Lakini kwa sababu nia ilikuwa wamuue, wakatafuta na sababu sasa ili wamuue. Sasa kufika kwa Pilato ni mambo mawili tu yalikuwa yanaruhusu kuuawa. Uhaini. Uhaini ni kutaka kutishia nafasi ya mtawala Kaisari. Kaisari alikuwa anakaa Rumi na alikuwa ndio mkuu wa dola. Kwa hiyo Kaisari ukitishia utawala wake kumpindua aje mfalme mwingine, na ndio maana utakuja kugundua ukasema huyu amesema yeye ni mfalme. Kwa hiyo hilo neno mfalme lilikuwa linaonyesha ni uhaini. Lakini kitu kingine wakamtengenezea mazingira kwamba ameleta uchochezi, ameleta taharuki miongoni mwa jamii ambayo inaweza ikasimama hata ikaasi. Kwa hiyo ilikuwa ni uasi. Kwa hiyo uhaini na uasi zilikuwa ndio sababu mbili za kumpeleka mtu kwa Pilato. Sasa ndio wakataka kujenga mazingira kwamba Yesu ni muasi, Yesu ni mhaini. Anyway, kupitia kitendo hiki cha Yesu kukaa kimya katika Pasaka hii, kuna mambo tutajifunza kuhusu hekima na nguvu ya kukaa kimya. Sasa ninaomba twende taratibu leo, kama nilivyosema tunaweka tu mambo sawa. Hebu twende katika Marko sura hii, Marko sura, tuanzie sura ya 14 mstari wa 53 hadi wa 65, alafu baadaye tuingie sura ya 15 mstari wa kwanza wa 15. Yeye anatuambiaje? Nipe tu hata Kiswahili cha zamani, haina shida. Wakampeleka Yesu kwa kuhani mkuu. Sasa hii unaona kwamba kesi haikuanzia tu kwa Pilato. Sasa nakupeleka sasa ilikuanzia hii kesi. Wakampeleka baada ya kuwa wamemkamata kule bustani ya Getsemane. Sasa wakampeleka Yesu kwa kuhani mkuu. Nao viongozi wa makuhani wote na wazee na walimu wa sheria wote wakakusanyika pamoja. Hiyo ndo Sanhedrin. Petro akamfuata kwa mbali hadi uani kwa kuhani mkuu. Kumbuka sasa anaenda kwa kuhani mkuu. Huko akaketi pamoja na walinzi akiota moto.
Viongozi wa makuhani na baraza la Wayahudi, baraza hiyo ndo Sanhedrin, baraza la Wayahudi lote wakatafuta ushahidi dhidi ya Yesu ili wapate kumuua. Lengo lao ilikuwa ni kumuua. Sasa wanatafuta ushahidi, lakini hawakupata jambo lolote. Kesi hiyo inaanza. Jamani, kama kuna wanasheria mtanisaidia hii kesi ilivyokuwa inakwenda. Haya, tuendelee. Wengine walitoa ushahidi wa uongo dhidi yake, lakini maelezo yao hayakukubaliana. Naomba niwe nakwenda nina clarify vitu. Kwa Wayahudi, ili jambo lithibitike, kulikuwa kuna mashahidi angalau wawili, lakini kiukweli ilikuwa ushahidi wao ukubaliane. There should be consistency. Lazima kuwe na kukubaliana kwa ushahidi wao. Sasa hapa inaonekana wengi walitoa ushahidi wa uongo dhidi yake, lakini maelezo yao hayakukubaliana. Sasa sikiliza kinachoendelea. Tuendelee. Ndipo wengine wakasimama wakatoa ushahidi wa uongo dhidi yake wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalibomoa hekalu hili lililojengwa na wanadamu, na katika siku tatu nitalijenga jingine ambalo halikujengwa na wanadamu. Jamani, nyie wasomaji wa maandiko, hebu twendeni, jamani, tunakwenda taratibu Hivi Yesu kusema atalibomoa hekalu, tutakuja kupitia hayo maandiko baadaye, alikuwa anamaanisha nini? Na kwamba baada ya siku tatu atalijenga, alikuwa anamaanisha nini? Kifo chake. Sasa hawa jamaa wametafsiri kivingine. Anyway, waliamua kutumia kama ushahidi. Tuendelee. Lakini hata hivyo ushahidi wao haukukubaliana. Ndio nimekuambia kulikuwa na contradiction katika ushahidi. Haya, tuendelee. Basi kuhani mkuu akasimama mbele yao akamuuliza Yesu, je, wewe hutajibu? Ni ushahidi gani hawa watu wanakuletea dhidi yako? Kwa hiyo swala la kuulizwa kujibu halikuanzia tu kwa Pilato, hata kule Sanhedrin. Sikiliza, Biblia inasema, je, wewe hutajibu? Ni ushahidi gani hawa watu wanakuletea dhidi yako? Tuendelee. Lakini Yesu akakaa kimya. Kwa hiyo ukimya wake haukuanzia kwa Pilato. Kwa hiyo uelewe kwamba kuna maandiko yanaonyesha sio mara moja alikaa kimya. Hapa mbele ya baraza la Wayahudi, baraza la kidini, kuamua mambo ya kidini. Biblia anasema Yesu akakaa kimya, hakusema neno lolote. Kuhani mkuu akamuuliza, je, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliyebarikiwa? Hivi humuoni kwamba huyu jamaa naye huyu hakimu ana matatizo? Kwani ushahidi waliotoa si wanasema atalibomoa nini? Hekalu. Sasa hayo ya Yesu kuwa Kristo yametoka wapi? Si ungeng'ang'ania pale pale uletwe ushahidi. Jamani, naomba nipate kabisa wanasheria hapa. Yaani mimi sio mwanasheria, lakini mimi nimeisoma hii kesi nikasema kwa kweli basi tu ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hapa anasema yeye anauliza, je, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliyebarikiwa? Haya, tuendelee. Unajua cha ajabu, utashangaa walipokuwa wakiuliza mara nyingi identity yake kuhusu yeye ni nani, alikuwa anatoa jibu. Ila jibu lake lilikuwa na utata utata, ila twendeni tu. Ila wakileta mashtaka na kaa kimya. Wakimuuliza kuhusu yeye ni nani, kuna namna ya majibu. Ndio maana anaambia wewe ni mfalme wa Wayahudi, wewe wasema, tutayakuta huko mbele. Wakiuliza identity yake, yani yeye ni nani, akamwambia mimi ndimi, nanyi mtamuona mwana wa Adamu akiwa ameketi mkono wa kuume wa mwenye nguvu na akija juu ya mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akararua mavazi yake akasema, tuna haja gani tena ya mashahidi zaidi? Mnamwelewa huyu hakimu? Kwanza ngoja niwaambie kitu kingine. Sasa hapo ni jamaa, mimi ni mwanatheolojia eh? Twendeni tu taratibu, nitakuwa nawaelewesha mambo. Kwa Kwa kawaida judge ambaye ni kuhani mkuu alikuwa anatakiwa aanze kuuliza opinion ya mtu ambaye ni mdogo kabisa katika baraza, kwa sababu kulikuwa na hofu ya kwamba mkubwa akianza kutoa hukumu, wale wadogo wenye mawazo ambao hawatakagi kuzungumza watasema basi mkubwa amesema. Kwa hiyo kiukweli kwenye kesi hii alitakiwa aulize, ehe, nyie ambao ndio wageni wageni hapa, wadogo wadogo makuhani wadogo wadogo, semeni hii kesi mnaionaje? Huyu Yesu alichosema, waseme mawazo yao, alafu lakini yeye ameshahukumu. Anyway, tutajua huko mbele. Tuna haja gani tena ya mashahidi zaidi? Kwa hiyo manake case closed. Mmetoa ushahidi shahidi, mimi nimempiga swali wewe Kristo, amejibu yeye, mtamuona mwana wa Mungu. Kwa hiyo kisheria kwamba yeye kwamba atakaa mbinguni, ambia basi hapo tayari tumeshampata. Anyway, tuendelee sura ya 15 nafikiri. No. Nimekwambia mpaka sura mpaka mstari wa 65. Okay, tuendelee. Mpaka mstari wa 65. Ninyi mmesikia hayo makufuru. Uamuzi wenu ni gani? Kwanza umechemka. Ulitakiwa uanzie na uamuzi wa hale wakati wewe umeshasema hamna haja tena ushahidi, tena umerarua na nguo. Wote wakamhukumu kwamba anastahili kifo, kusema Kristo. Aya, tuendelee. Kisha baadhi ya watu wakaanza kumtemea mate, wakamfunga kitambaa machoni, wakampiga kwa ngumi na kumwambia tabiri. Walinzi wakamchukua na kumpiga makofi. Aya, tuendelee sura ya 15 nafikiri. Twende sasa sura ya 15 ambapo sasa kuna mambo yanaendelea. Asubuhi na mapema viongozi wa makuhani pamoja na wazee, walimu wa sheria na baraza lote, ndio Sanhedrin, wakafikia uamuzi. Wakamfunga Yesu, wakamchukua na kumkabidhi kwa Pilato. Unajua ni kwa sababu gani? Walisema, walichukua nia yao ni kumuua. Sasa na wenyewe hawaruhusiwi kuua. Kwa hiyo kulikuwa na hierarchy ya tuseme kama vile unavyoanzia mahakama ya chini na kwenda ya juu ya rufaa. Sasa hapa ile ya chini kabisa ya wao wamesema anastahili kufa. Kwa hiyo sasa ndio maana wanampeleka kwa Pilato ili kwamba wakapate kumhukumu. Tuendelee. Pilato akamuuliza, je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Unaona hiyo statement hiyo? Hiyo statement inapelekea kutaka kujua, je, anamwasi Kaisari? Aya. Yesu akajibu, wewe umesema. Hebu tutafakari hili jibu la Yesu. Unafikiri Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kuna possibility hivi Yesu wewe ukitafakari Yesu anasema wewe wasema. Mnafikiri, hebu nipate watu wanaotafsiri maandiko. Hii lugha ilikuwa na maana gani Yesu aliyoitoa? Musa. Ndio jibu. Aya, Musa anasema hilo ndio jibu. Alivyosema wewe wasema. Mwingine unasemaje? Alikubali au alikataa? Kwa hiyo wewe wasema ina maana gani? Kwamba ndio. Mama Mbembela. Ndio maana yake. Wengine? Jamaa nataka wajibu mawili matatu hivi alafu niwafundishe kitu. Hakika. Okay. Kwa hiyo ni kwamba wewe wasema. Mwingine? Mwanasheria, hatuna mwanasheria hapa. Iko hivi. Ni ukweli Yesu alishasema ni mfalme wa Wayahudi. Lakini kuna mahali nitakuja kufundisha. Hata hivyo alikuja mahali akasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Maana sasa, lakini hiyo swala ufalme ni kweli kwamba, ila sasa Yesu alikuwa anacheza na lugha pia za kisheria. Maana yake inaweza kuwa Kwamba ulichosema wewe, sikusema mimi, sio mimi niliyesema, ila ulichosema ndivyo, ila sikusema mimi. Kwa najiepusha kwamba kwani aliyesema ni nani? Mimi jamani, si nilijibu? Andikeni hata proceeding. Mimi nilimwambia, yeye kasema. Sasa mimi ni nani nikatae? Hiyo ni possibility ya kwanza. Possibility ya pili kwenye mambo ya sheria, Yesu alichomaanisha ni kama kuleta neutral ground, yani kwamba katika huo usemi ni kama kuwachanganya kwamba sijasema yes or no, yote yanaweza kuwa ni sahihi. Wewe wasema. Sasa angekuwa mkali sana angemwamuliza, kwani wewe umesemaje? Yaani amemweka kama katikati kwamba yote ni majibu, inaweza kuwa ndio au hapana. Sawa eh? Lakini namna ya mwisho ilikuwa ni fumbo. Kuna lugha za mafumbo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anapiga fumbo. Jamani, unajua mafumbo lazima, jamani wewe mnajua sheria. Unajua haya mambo mtafungwa kwa sababu ya vitu sheria. Ndio maana wala weke angalau mtu akusemea. Unajua wewe unaweza ukasema tu ukauliza swali. Wangapi walishawahi kuenda mahakamani ukaona maswali wanavyo. Unajua kuna watu wanaweza kuuliza swali kuprovoke. Eh? Kuna mtu akakuchochea kabisa, alafu ukikasirika, ukianza kuropoka yote anakuwa ni maelezo yako. Kwa hiyo Yesu alikuwa na umakini fulani, lakini umakini of course ni wa kibinadamu, lakini vyovyote vile, lakini Yesu alisema, wewe wasema haya, nimewafafanulia, tuendelee. Viongozi wa makuhani wakamshtaki kwa mambo mengi. Wakaja tena sasa ndio wakamshtaki, wakaleta mashtaka, orodha ya mashtaka hili na hili, lakini hayatajwi. Pilato akamuuliza tena, je, huna la kujibu? Maana ni mashtaka mangapi wanayaleta juu yako? Ndio hiyo mstari wetu. Lakini Yesu hakujibu lolote. Hivyo Pilato akashangaa. Kwa hiyo kwa habari ya yeye ni nani, kasema tu wewe wasema. Kwa habari ya mashtaka yaliyoorodheshwa wala hakujibu kitu. Tuendelee. Ilikuwa desturi wakati wa sikukuu ya Pasaka kumfungulia mfungwa yeyote ambaye watu wangemtaka. Twende haraka. Wakati huo mtu aliyeitwa Baraba alikuwa amefungwa gerezani pamoja na waasi wengine waliokuwa wametekeleza uuaji wakati wa maasi. Ule umati wa watu ukamjia Pilato na kumwomba awafanyie kama ilivyo desturi yake. Pilato akamuuliza, mnamtaka niwafungulie huyu mfalme wa Wayahudi? Huyu mfalme wa Wayahudi ambaye kasema wewe wasema. Kwa maana yeye alitambua kuwa viongozi wa makuhani walikuwa wamemtia Yesu mikononi mwake kwa ajili ya wivu. Pilato alijua kwamba hapa wana hamna lolote, hapa kesi hamna, ila hebu ngoja tu nichepukie kwenye kawaida ya kumtoa mtu wakati wa Pasaka. Tuendelee. Lakini viongozi wa makuhani wakauchochea ule umati wa watu wamuombe afunguliwe Baraba badala yake. Alitaka amchomoe Yesu hapa kupitia kile kigezo cha kumtoa mtu wakati wa Pasaka. Lakini viongozi wa makuhani wakauchochea ule umati wa watu wamuombe afunguliwe Baraba badala yake. Pilato akamuuliza tena, akawauliza tena, basi mnataka nimfanye nini huyu mtu mnayemwita mfalme wa Wayahudi? Tuendelee. Wakapiga kelele wakisema msulubishe. Pilato akamuuliza, kwa nini? Amefanya kosa gani? Lakini wao wakapiga kelele kwa nguvu wakisema msulubishe. Pilato akitaka kuuridhia ule umati wa watu, sio kwamba alistahili kifo, lakini kuuridhia ule umati akawafungulia Baraba. Naye baada ya kuamuru Yesu achapwe mijeledi akamtoa asulubishwe. Nafikiri nilikwambia mpaka mstari wa 15. Jamani, huyo ndio Marko. Sasa Marko, katika Marko summary tu ya ukimya, tumemwona Yesu amesema mara ngapi? Amekaa kimya mara ngapi? Jamani, tumeisoma historia nzima. Sasa twende kwenye topic yetu ya ukimya. Amekaa kimya mara ngapi? Mara ya kwanza Sanhedrin, kwenye baraza. Na alikaa kimya kwa sababu ya mashtaka pia. Walipomshtaki akakaa kimya.
Mara ya pili kwa Pilato. Kwa hiyo katika level ya baraza na kwenye level ya Pilato amekaa kimya. Sasa ndio maana nataka, yani nimewiwa sana hivi, kwa nini Yesu alikuwa anakaa kimya na wakati anashtakiwa na watu wanazungumza? Ndio hicho kitu nataka tukidadavue na tukipange na tukiangalia. Haya, twende maelezo ya Biblia zingine. Twende katika Mathayo 27 mstari, twende kwa Mathayo, maelezo mengine ya gospel hizi. Mathayo 27 mstari wa 11 hadi wa 26. Wakati huo Yesu akiwa amesimama mbele ya mtawala, mtawala akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu akasema, wewe wasema hivyo. Tumeshatengua kitendawili hicho, eh? Aya, tuendelee. Lakini viongozi wa makuhani na wazee walipomshtaki hakujibu neno. Ngoja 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 hapo, usiende haraka jamani, ukimya ndio topic yangu. Lakini viongozi wa makuhani na wazee walipomshtaki hakujibu neno. Sawa, eh? Take note of that. Tuendelee. Ndipo Pilato akamuuliza, je, husikii ni mambo mangapi wanaokushtaki? Nipo kwa Pilato hapa jamani, eh? Hapa ilikuwa ni mbele ya Pilato. Husikii ni mambo mangapi wanaokushtaki nayo? Lakini Yesu hakumjibu hata kwa shtaka moja, kiasi kwamba mtawala alishangaa sana. Jamani, huyu Yesu wenu, haya mashtaka yote alikuwa anashtakiwa, jamani, alikuwa hajibu neno. Pasaka hii wewe toka na hilo kwamba Yesu alikuwa hajibu neno kwenye mashtaka yote. Haya, tuendelee. Basi ilikuwa desturi ya mtawala kumfungua mfungwa mmoja aliyechaguliwa na umati wa watu wakati wa sikukuu. Tuendelee. Wakati huo alikuwepo mfungwa mmoja mwenye sifa mbaya aliyeitwa Baraba. Tuendelee. Kwa hiyo wanakubaliana na Marko alichosema. Hivyo umati wa watu walipokusanyika, Pilato akawauliza, mnataka niwafungulie nani, Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Yeye huko anamuita Kristo, kuna anasema mfalme. Of course Kristo ni Mesaya, ni kama mfalme pia. Tuendelee. Kwa kuwa alitambua Yesu alikuwa amekabidhiwa kwake kwa ajili ya wivu. Kwa hiyo hata Mathayo anasema huyu ilikuwa ni wivu tu wa jamaa. Tuendelee. Pilato akiwa ameketi kwenye kiti cha hukumu, mkewe akampelekea ujumbe huu: usiwe na jambo lolote juu ya mtu huyu asiye na hatia, kwa kuwa leo nimeteseka sana katika ndoto kwa sababu yake. Mathayo yeye anatuongezea kitu cha ziada, kwamba ile kuona kwamba Mungu hana, Yesu hana hatia pia kulichochewa na mke wake, kwa sababu aliteseka usiku na ndoto za ajabu ajabu kuhusu Yesu. Tuendelee. Lakini viongozi wa makuhani na wazee wakaushawishi ule umati wa watu kwamba waombe Barnaba afunguliwe naye Yesu auawe. Kwa hiyo kumbe hawa jamaa walienda, jamani, hey, asulubiwe, asulubiwe, hey. Tuwe na nguvu, nguvu moja, tuendelee kuwa na nguvu jamani, semeni, semeni, semeni. Makuhani wakaushawishi ule umati wa watu kwamba waombe Barnaba afunguliwe na Yesu auawe. Mtawala akauliza tena, ni yupi kati ya hawa wawili mnayetaka niwafungulie? Wakajibu Barnaba. No, Baraba, sio Barnaba, Baraba. Pilato akawaambia, basi nifanye nini na huyu Yesu Kristo, Yesu aitwaye Kristo? Wakajibu wote, msurubishe. Pilato akajibu, kwa nini? Amefanya kosa gani? Lakini wao wakazidi kupiga kelele wakisema, msurubishe. Pilato alipoona kwamba hawezi kufanya lolote, lakini badala yake ghasia zilikuwa zinaanza, akachukua maji akanawa mikono mbele. Huyu Mathayo sasa anatuambia kitu cha ziada. Akachukua maji akanawa mikono yake mbele ya ule umati wa watu, akasema, sina hatia juu ya damu ya mtu huyu, hili ni jukumu lenu. Jamani, kwa habari ya kumua huyu Yesu ni jukumu la kwenu, mimi sina hatia. Anajitoa. Haya, tuendelee. Watu wote wakajibu, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Wote piti. Anyway, ili tukamilishe hii story, twende kwenye sura ya 26 mstari wa 57 hadi 68.
Na kwenyewe pia Mathayo naye anaeleza kwamba kumkamata kwake alianzia Sanhedrin pia. Hapo tulikuwa tunasoma ni habari ya nani. Lakini sasa anasema wale waliokuwa wamemkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, mahali ambapo walimu wa sheria pamoja na wazee walikuwa wamekusanyika. Ndio hapo kwenye Sanhedrin. Lakini Petro akamfuata kwa mbali hadi uani kwa kuhani mkuu, akaingia ndani akaketi pamoja na walinzi ili aone litakalotukia. Endelee. Viongozi wa makuhani wa baraza la Wayahudi wote wakatafuta ushahidi wa uongo dhidi ya Yesu ili wapate kumuua. Issue ilikuwa ni kumuua tu. Lakini hawakupata jambo lolote, ingawa mashahidi wengi wa uongo walijitokeza. Na yeye ana support maelezo ya Marko. Hatimaye wakajitokeza mashahidi wawili wa uongo. Jamani, niliwaambia wawili, kwa vinywa vya watu wawili ushahidi ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Na kusema, huyu mtu alisema ninaweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga tena kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama na kumwambia Yesu, je, wewe hutajibu? Ni ushahidi gani hawa watu wanauleta dhidi yako? Lakini Yesu akakaa kimya. Kwa hiyo tunamuona tena Yesu hata Sanhedrin, Mathayo naye anasema kwenye ile baraza alikaa kimya kwa ajili ya mashtaka waliomletea. Anasema na kuapisha. Sasa hapa naye ndio mjanja mjanja, akaleta ujanja. Na kuapisha mbele za Mungu aliye hai, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Sasa hapa anataka tena identity. Mashtaka kaachana nayo. Msikilize Yesu. Yesu akajibu, wewe umenena. Kwa habari ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, wewe umenena. Lakini ninawaambia nyote, siku za baadaye mtamwona mwana wa Adamu akiwa ameketi mkono wa kuume wa mwenye nguvu na akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi kama alivyosema Marko. Akararua mavazi na akasema nini? Amekufuru. Tuna haja gani tena ya mashahidi zaidi? Tazama sasa ninyi mmesikia hayo makufuru. Uamuzi wenu ni gani? Wakajibu, anastahili kufa. Okay. Haya. Kisha wakamtemea mate usoni, na wengine wakampiga ngumi, wengine wakampiga makofi. 68 ya mwisho, na kusema, tutabirie wewe Kristo, ni nani aliyekupiga? Haya, hizo dhihaka zenyewe. Jamani, kifupi tunaona na hapa kwenye Mathayo amekaa kimya mara ngapi? Nyie ambao ni wasikilizaji wazuri. Amekaa kimya mara tano. Mara ngapi? Mara mbili. Amekaa kule Sanhedrin kwenye baraza, na amekaa pia kwa hawa jamaa. Haya, twende kwa Luka. Luka anasema nini? Luka anatuambia nini? Twende Luka 22 mstari wa 66, alafu tutaendelea mpaka 23, tutaona tutakapoishia, lakini hasa mstari wa 9 ndio nautafuta, ile sura 23. Kulipopambazuka, baraza la wazee na watu, yaani viongozi wa makuhani na walimu wa sheria, wakakutana pamoja naye. Yesu akaletwa mbele yao. Baraza tena. Wakamwambia, kama wewe ndiye Kristo tuambie. Yesu akawajibu, hata nikiwaambia hamtaamini. Hapa aliwajibu kuhusu identity. Wewe ni Kristo? Kama wewe ndiye Kristo tuambie. Anasema hata nikiwajibu hamtaamini. Haya, tuendelee. Nami nikiwauliza swali hamtanijibu. Hata nikiwauliza maswali hamtanijibu. Haya, tuendelee. Lakini kuanzia sasa mwana wa Adamu ataketi mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu. Wote wakauliza, wewe basi ndiwe mwana wa Mungu? Naye akawajibu, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Kwa hiyo hapa sio kwa Pilato, kumbuka hapo ni Sanhedrin. Namuuliza ni mwana wa Mungu. Naye akawajibu akawaambia mimi ndiye. Okay, tuendelee. Kisha wakasema, tuna haja gani? Unajua walikuwa wakimtafutiza tu hapo kwa kisheria za dini. Tuna haja gani tena ya ushahidi zaidi? Tumesikia wenyewe kutoka kinywani mwake.
Kisha umati wote wa watu ukainuka na kumpeleka Yesu kwa Pilato. Ishu ya kuua hawawezi kuua. Inabidi Pilato akafanye maamuzi na watafute ushahidi. Haya, twende. Nao wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu mtu akipotosha taifa letu. Sasa huku waliyataja mashtaka. Tumemwona mtu huyu akipotosha taifa letu, akiwazuia watu wasilipe kodi. Jamani, unajua kodi ya Kaisari. Huyu anataja. Kule kwingine hawataji hayo mashtaka mengi walioshtaki. Lakini huyu mwenzetu, huyu Luka, nampenda sana dokta mwenzangu, yeye anataja tumemwona huyu mtu akipotosha taifa letu, moja, akiwazuia watu wasilipe kodi kwa Kaisari na kujiita kuwa yeye ni Kristo mfalme. Unauma humu ndani, kwanza na muasi, anachochea watu, kwa hiyo ni muasi, lakini pia anajiita mfalme, kwa hiyo ni haini. Ndio maana yake. Haya, tuendelee. Basi Pilato akamuuliza Yesu, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu, wewe wasema. Kwa hiyo wote wanakubaliana, ndio yalikuwa majibu yake Yesu. Tuendelee. Pilato akawaambia viongozi wa makuhani na watu wote waliokuwepo, sioni sababu ya kutosha kumshtaki mtu huyu. Sasa mfalme wa Wayahudi wapi na wapi? Alafu na haya maneno maelezo mnayotoa toa, sijui kutoa kodi, mimi sioni sababu. Tuendelee. Lakini hao wakakaza kusema anawachochea watu. Muasi maneko. Anawachochea watu kwa mafundisho yake katika Uyahudi yote, tangu Galilaya alipoanzia hadi sehemu hii. Kuna kitu hapa kinatajwa Galilaya. Sikiliza sasa response hapa inayofuata. Pilato aliposikia hayo akauliza, huyu mtu ni Mgalilaya? Okay, tuendelee. Alipofahamu kwamba Yesu alikuwa chini ya mamlaka ya Herode, akampeleka kwa Herode. Sasa hapa Luka anatuambia kuna appeal pia alifanya. Anasema hii kesi kwa sababu ni Mgalilaya, mwenye himaya ya Galilaya mpaka huku ni Herode. Sasa mimi nataka nimpeleke kwa Herode. Haya, akampeleka kwa Herode ambaye wakati huo alikuwa pia Yerusalemu. Kwa hiyo akampeleka kwa Herode. Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa amesikia mambo mengi kumhusu yeye. Pia akatarajia kumwona akifanya miujiza kadhaa wa kadhaa. Nani mzee wa miujiza hapa? Jamani, hata Herode eti alitaka Yesu afanye miujiza mbele yake. Haya. Herode akamuuliza maswali mengi, lakini Yesu hakumjibu lolote. Tunaona hapa Yesu anatoa maelezo kwamba hakumjibu huyu. Tunaona mbele ya makuhani hajajibu, mbele ya Pilato hajajibu mashtaka. Sasa kwa Herode akakaa kimya. Haya, tusikilize kinachoendelea. Wakati huo viongozi wa makuhani na walimu wa sheria walikuwepo wakitoa mashtaka yao kwa nguvu sana. Kumbe hapo walikuwepo wameshatoa tena ile maneno mengi na nini. Yesu akana hii vurugu ya nini? Akakaa kimya. Herode na askari wake wakamdhihaki Yesu na kumfanyia mzaha, wakamvika vazi zuri sana, wakamrudisha kwa Pilato. Jamani, hapa tunaona kumbe Pilato alimpeleka kwa Herode, alafu Herode tena akamrudisha kwa Pilato. Haya, kwa Pilato kunatokea nini? Siku hiyo Herode na Pilato wakawa marafiki. Jamani, sitaelezea sana. Iko hivi. Achana nayo. Hii uhasama wa Pilato. Wewe elewa tu kulikuwa na uhasama wa Herode na Pilato, lakini siku hiyo wakaungana. Wakawa marafiki. Kabla ya jambo hili walikuwa na uadui kati yao. Tuendelee. Basi Pilato akawaita pamoja viongozi na makuhani, viongozi wengi wa watu. Tuendelee. Akawaambia, ninyi mlimleta huyu mtu kwangu kana kwamba ni mtu anayechochea watu ili waasi, dhambi ya uasi. Nimemhoji mbele yenu, nami nimeona hakuna msingi wowote wa mashtaka yenu dhidi yake. Tuendelee. Wala Herode hakumuona na kosa, hata Herode hakumuona alikuwa na kosa lolote. Ndio maana amemrudisha kwetu. Kama mnavyoona, mtu huyu hakufanya jambo lolote linalostahili kifo. Tuendelee. Kwa hiyo nitaamuru apigwe mijeledi na kumwachia na kuendelea na kuendelea. Lakini naomba nimalizie kwa kusema hivi. Mashtaka hapa tunaona sehemu nne tofauti. Sehemu nne. Sanhedrin, baraza, kwenda kwa Pilato, akapelekwa kwa Herode, akarudishwa kwa Pilato. Hapo ndipo tunamwona. Lakini alikaa kimya mara moja tu mbele ya Herode, kama mmegundua. Alikaa kimya mara moja mbele ya Herode. Yeye ndivyo anavyosema Luka. Na huo ni ule mstari wa 9 ambao tunaona kwamba alikaa kimya. Sasa nimalizie na Yohana. Yohana naye anasema nini? Twende katika Yohana 18 mstari wa 19 hadi wa 24, alafu tutaruka kidogo. Nitawaambia tutakwenda wapi. Wakati huo kuhani mkuu akawa anamuuliza Yesu kuhusu wanafunzi wake na mafundisho. Yesu, huyu Yohana, kifupi tu ni kwamba haonyeshi kwamba kulikaa baraza zima. Halikuwa baraza zima. Inaonyesha tu kwamba alikuwa kwa kuhani mkuu. Na huyu anasema wakati wa kuhani mkuu akawa anamuuliza Yesu kuhusu wanafunzi wake na mafundisho yake. Tuendelee. Yesu akamjibu. Kwa hiyo ni huyo tu. Tutaenda mpaka mstari wa 24. Yesu akamjibu, nimekuwa nikizungumza waziwazi mbele ya watu wote. Siku zote nimefundisha katika masinagogi na hekalu, mahali ambapo Wayahudi wote hukusanyika. Sikusema jambo lolote kwa siri. Mimi nimekuwa nikizungumza wazi. Nenda sasa, nenda kawaulize hao. Tuendelee. Mbona unaniuliza mimi maswali? Waulize wale walionisikia yale niliyowaambia. Wao wanajua niliyosema. Haya. Alipomaliza kusema hayo, mmoja wa maskari aliyekuwa amesimama karibu naye akampiga Yesu kofi usoni. Kisha akasema, je, hivyo ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu? Haya, tuendelee. Yesu akamjibu akasema, kama nimesema jambo baya, shuhudia huo ubaya niliosema, lakini kama nimesema yaliyo kweli, mbona umenipiga? Ndipo askari akampeleka Yesu kwa kuhani mkuu Kayafa akiwa bado amefungwa. Haya, twende katika mstari wa 28, twende mstari wa 28, ninaruka hapo, twende mstari wa 28 na kuendelea mpaka 40. Ndipo Wayahudi wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa na kumpeleka kwenye jumba la kifalme la mtawala wa Kirumi. Wakati huo ilikuwa ni alfajiri, ili kuepuka kuwa najisi kwa taratibu za ibada. Wayahudi hawakuingia ndani kwa sababu ya sheria ya Kiyahudi. Wangehesabiwa kuwa najisi kama wangeingia nyumbani kwa mtu asiye Myahudi, na wasingeruhusiwa kushiriki katika sikukuu ya Pasaka. Tuendelee. Hivyo Pilato akatoka nje waliokuwa akawauliza, mmeleta mashtaka gani kuhusu huyu mtu? Mtu huyu, tuendelee. Wao wakamjibu, kama mtu huyu hakuwa mhalifu tusingemleta kwako. Maswali gani tena hayo? Pilato akawaambia, basi mchukueni ninyi mkamhukumu kwa kufuata sheria zenu. Wayahudi wakajibu, sisi haturuhusiwi kutoa hukumu ya kifo kwa mtu yoyote. Yohana anatupa jibu kwa nini walikuwa wanapeleka kwa Pilato. Kama nilivyowaambia, hukumu ya kifo ilikuwa inatolewa na Pilato, sio Wayahudi. Haya, tuendelee. Walisema hivyo ili yale maneno aliyosema Yesu kuhusu kifo atakachokufa yapate kutimia. Tuendelee mpaka 40. Kwa hiyo Pilato akaingia ndani ya jumba la kifalme akamwita Yesu akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu, je. Sasa hapa msikilize Yohana. Yohana anatoa maelezo ambayo ni Yesu alitoa jibu moja tata kidogo. Yesu akajibu, je, unauliza swali hili kutokana na mawazo yako mwenyewe au uliambiwa na watu kunihusu mimi? Pilato, hebu tuelewane kwanza. Hili swali limetokana na mawazo yako au ni watu walikuambia? Tuendelee. Pilato akamjibu, mimi si Myahudi, ama sivyo taifa lako mwenyewe na viongozi wa makuhani wamekukabidhi kwangu. Umefanya kosa gani? Yesu akajibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu.
Sasa hapa mnaona sasa hapa anaeleza kabisa ufalme. Ngoja nitakuja kuwafundisha baadaye, tutaenda vizuri tu. Unajua hili jibu lilikuwa linaonyesha mnanishtaki kwa mfalme, ninataka kumwasi Kaisari. Mimi ufalme wangu hauhusiani kabisa na territory zenu. Aya. Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, wafuasi wangu wangenipigania ili nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini kama ilivyo ufalme wangu hautoki hapa ulimwenguni. Kwa hiyo alikuwa akasema kama wewe wasema, kimsingi hapa huyu Yohana anatuonyesha kwamba alifafanua. Tuendelee. Pilato akamuuliza, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema kwamba mimi ni mfalme. Kwa hiyo wale wengine walikuwa na summarize tu kwamba wewe wasema, ndipo alichokidaka. Lakini kumbe kulikuwa na argument hata before. Sasa anambia, okay, sasa sio mfalme wa Wayahudi, sio ufalme huu na nini? Mbona kama unataka kunichanganya? Hebu niambie vizuri, wewe ni mfalme? Akasema, wewe wasema kwamba mimi ni mfalme. Kwa kusudi hili nalizaliwa, na kwa ajili ya hili nilikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Mtu yeyote aliye na kweli husikia sauti yangu. Hapa Yesu alikasirika kidogo. Tuendelee. Pilato akamuuliza Yesu, kweli ni nini? Umekuja kusema kweli, kweli ni nini? Baada ya kusema hayo, Pilato akaenda nje tena akawaambia wale viongozi wa Wayahudi waliomshtaki Yesu, sioni kosa lolote alilotenda mtu huyu. Lakini ninyi mna desturi zenu kwamba wakati wa Pasaka ninamwachia mtu mfungwa mmoja mnayemtaka. Je, mnataka niwafungulie huyu mfalme wa Wayahudi? 40. Wao wakapiga kelele wakisema, si mtu huyu, bali tufungulie Baraba. Yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Nimalizie na 19. Sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 16. Ndipo Pilato akamtoa Yesu, akaamuru apigwe mijeledi. Askari wakasokota taji ya miiba, wakamvika Yesu kichwani, wakamvalisha joho la zambarau. Wakawa wanapanda pale alipo tena na tena wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi, huku akipiga makofi usoni. Pilato akatoka nje akawaambia wale waliokusanyika, tazameni, namkabidhi Yesu kwenu kuwajulisha kwamba mimi sikumuona ana hatia. Kwa hiyo Yesu akatoka nje akiwa amevaa ile taji ya miiba na zambarau. Pilato akawaambia, tazameni, huyu hapa huyo mtu. Wale viongozi wa makuhani na maafisa walipomwona wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mchukueni ninyi mkamsulubishe, mimi sioni hatia juu yake. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria na kutokana na sheria hiyo hamna budi, kwa sababu yeye anajiita mwana wa Mungu. Endelee. Pilato aliposikia haya akaogopa. Anajiita mwana wa Mungu. Haya, tuendelee mstari wa 9. Akaingia tena ndani ya jumba la kifalme akamuuliza Yesu, wewe umetoka wapi? Yesu hakumjibu. Ah, huyu Yesu wangu huyu nampenda. Jamani, mimi nampenda Yesu wangu. Yaani unajua mimi kuna vitu najifunza vingi sana. Sana. Hapa anataka wewe unatoka wapi? Jamani, mimi nimeshakueleza. Mimi ufalme wangu ni wa namna gani, nimetoka wapi, nimekueleza. Sasa haya mambo nataka kuniambia tena nini? Tumalizie kidogo hiyo story. Pilato akamwambia, wewe unakataa kuongea na mimi? Hujui ya kuwa nina mamlaka ya kukuachia huru au kukusulubisha? Ndipo Yesu akamwambia, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama hungepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako ana hatia ya dhambi iliyo kubwa zaidi. Tuendelee. Tangu wakati wa Pilato akajitahidi kutafuta njia ya kumfungua Yesu, lakini Wayahudi wakazidi kupiga kelele wakisema, ukimwacha mtu huyu wewe sio rafiki wa Kaisari. Mtu yeyote anayedai kuwa mfalme anampinga Kaisari. Kwa hiyo hiyo concept ya mfalme ndio maana nilikuwa nawaambia ni kumtaka unakuwa haini. Kwa hiyo wewe unataka kumwachia haini. Hivi uko serious Pilato, unataka kumwachia haini? Twende mpaka mstari wa 16. Pilato aliposikia maneno haya akamtoa Yesu nje tena akaketi katika kiti cha hukumu mahali palipoitwa sakafu ya jiwe, kwa Kiebrania paliitwa Gabatha.
Basi ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka yapata kama saa 6 hivi. Pilato akawaambia Wayahudi, huyu hapa mfalme wenu, chukueni mfalme wenu. Wao wakapiga kelele, muondoe, muondoe, msulubishe. Pilato akauliza, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wale viongozi wa Wayahudi wakajibu, sisi hatuna mfalme mwingine ila Kaisari. Ila wewe sasa unataka kumwachia mtu ambaye anajiita mfalme. Haya, mstari wa mwisho, ndipo Pilato akamkabidhi Yesu kwao ili wamsulubishe. Kwa hiyo askari wakamchukua Yesu. Haya jamani, nimewachosha sana, lakini ndio Bible study yenyewe. Nafikiri mmeijua vizuri sana kesi ya Yesu sasa hivi. Na ni summarize sasa vitu vichache alafu tumalize kwa leo. Injili zote nne hizi tulizosoma, japokuwa zinatofautiana. Okay. Yesu alikana mara moja tu hapa kwenye Yohana inaonyesha tu alikana mara moja mbele ya Pilato. Ni mara moja tu amerekodi huyu. Alafu Yohana hajaelezea Sanhedrin. Alieleza tu kutoka kwa kuhani mkuu akamhoji kuhani mkuu akamrifaa. Kwa hiyo mambo ya Sanhedrin hakuyaeleza. Okay. Injili zote nne japokuwa zinatofautiana katika kueleza baadhi ya matukio ya kesi kama mlivyoona, lakini zinatoa picha ya ukimya wake katika sehemu kadhaa kama ambavyo tumeona. Kwa hiyo swala la kukaa kimya halikuwa mara moja tu. Kimsingi ukifuatilia sasa, kama tuna summarize, kwa Sanhedrin alikaa kimya, kama ni kuwarekodi, yani unawasummarize hawa wanne, maana lingine wamejirudia kule kule Sanhedrin. Sanhedrin alikaa kimya kwenye baraza, alikaa kimya kwa Pilato, alikaa kimya kwa Herode. Sawa eh? Kwa sababu imeonyesha kwamba ile kwenye kwa yule nani, ni nani huyu? Ni Luka. Luka yeye anaonyesha kwamba alikaa kimya mara moja mbele ya Herode. Lakini Pilato, kwa Pilato karibu kila mmoja ameeleza. Na sorry jamani, niliwachanganya. Luka ameonyesha mashtaka mara nne mbele ya kuhani mkuu na mbele ya baraza na mbele ya Pilato, na mara mbili alipelekwa kwa Herode, lakini alikaa kimya mara moja. Okay, niko sahihi, alikaa kimya mara moja mbele ya Herode. Kwa hiyo sasa, kwa kusummarize, unaweza ukaona kwamba alikaa kimya sehemu tatu. Alikaa kimya kwenye baraza, alikaa kimya kwa Herode, alikaa kimya kwa Pilato. Kwa hiyo wote hawa wali experience ukimya wa Yesu. Katika maeneo yote alikopelekwa kuna histori au historia ya Yesu kukaa kimya. Sasa Injili zote nne zinaonyesha kuwa Yesu hakuonyesha hali ya kuwa makini katika kujitetea kwenye mashtaka. Mara nyingi alipokuwa akiulizwa kuhusu yeye ni nani, angalau alikuwa anajibu. Lakini kwa habari ya mashtaka kote alikaa kimya. Ndio kitu ambacho tunakiona kwamba hakuonyesha hali ya umakini. It's like haya mashtaka sijui ndio vitu ambavyo tutakwenda kujifunza. Hivi alichukuliaje haya mashtaka? Nitakapoanza kukupa sababu kwa nini alikaa kimya, lakini elewa tu kwamba leo itoshe kukuonyesha kwamba Yesu alikaa kimya na hasa kuhusu mashtaka yake yaliyotolewa. Kwa hiyo hakujitetea. Namba moja, hakufanya jaribio lolote la kuwashawishi wale mahakimu juu ya kutokuwa na hatia. Unajua kawaida sinabidi kwenye kesi lazima ushawishi hakimu. Lakini Yesu ukimya wake hakufanya jitihada yoyote ya kuonyesha kwamba hana hatia. Kwa wanasheria nafikiri mngeona kwamba alitakiwa atalete na yeye mashahidi, si ndio? Si hao wengine walikuwa wanaleta mashahidi? Na yeye alitakiwa alete mashahidi. Yesu alileta hata shahidi? Kuna mahali popote unaona Yesu alileta shahidi? Hamna. Hakuleta shahidi wala hakujitetea kushawishi mahakama hizo kwamba yeye hana hatia. Jambo la pili, Hakuwahoji wale mashahidi walioletwa. Unajua kuna cross examination. Jamani, mimi wanawafuatilia kidogo wana nini? Nani, kuna mtu alishawahi kwenda mahakamani? Mahakamani hakimu unaruhusiwa wewe kama unashtakiwa, kwa mfano watu wakitoa mashtaka una cross examine na wewe kwamba mheshimiwa hakimu hapa alisema hivi hivi, na wewe unaanza kumuuliza ehe, ulikuwa wapi wakati hili linatokea? Kwa hiyo Yesu tunamwona hakufanya cross examination. Mashahidi nasisitiza kwenye mashtaka. Mashtaka yote yaliyokuwa yanatolewa, mashahidi wa uongo wana, hata Biblia inasema kwamba walikuwa mashahidi wengi wa uongo wakatoa. Hakuna mahali popote ambapo Yesu anawahoji wale mashahidi kwamba hivi mna uhakika na mnachosema. Kwa mfano hata walivyosema kwamba atalibomoa hekalu, si angeweza tu kusema hata pale pale kwamba hivi mnajua nilichomaanisha. Na nitakueleza sababu kuanzia siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hakuwahoji mashahidi dhidi yake na wala hakutoa ushahidi wowote wa kuonyesha hana hatia. Jambo la tatu, hakupinga shutuma dhidi yake wala adhabu ya kifo iliyotolewa. Hakuna mahali kabisa tunaona Yesu anasema sistahili hukumu au ushahidi hautoshelezi mimi kuhukumiwa kifo. Na bahati nzuri Pilato mara kadhaa anawaambia sioni hatia juu ya huyu mtu. Kwani Yesu alikuwa hasikii? Eti huyo hakimu mwenyewe anazungumza. Kwani alikuwa anambia Yesu toka kidogo, nina neno na hawa. Jamani, ukweli sioni hatia. Biblia inasema tu kwamba alisema sioni hatia. Sasa cha kujiuliza, kwa nini Yesu hata hakujitetea kwamba hukumu ya kifo inayotolewa sikuistahili? Kwa hiyo mambo matatu makubwa kuhusu kuonyesha kwamba Mungu au Yesu katika mashtaka yaliyotolewa hakufanya jaribio lolote la kutoa ushawishi kwa mahakimu au waamuzi, hakuwahoji wale mashahidi na wala hakutoa ushahidi wowote wa kuonyesha kwamba hana hatia. Lakini tatu, hakupinga shutuma dhidi yake. Yote waliosema huyu amefanya hivi, ambia jamani, waongo hawa. Hakupinga zile shutuma, na wala ilipofikia adhabu ya kifo wanasema asulubiwe. Hatuoni akijitetea, anasema sistahili kusulubiwa. Unajua kusulubiwa ilikuwa ni kifo kwa msalaba, crucifixion ni kifo ambacho kwa ajili ya kupitia msalabani. Sasa Yesu alichagua kwa akili timamu, yaani ambacho kinoti katika haya sasa namalizia. Yesu kwa ufahamu kamili, kwa akili timamu, kwa makusudi, intentionally, alichagua kunyamaza au kukaa kimya wakati mwingi wa kesi yake. Jamani, nimewapitisha makusudi kwa sababu msije mkanibishia mkasema kwa kweli alikuwa anaonyesha kujitetea kwenye mashtaka. Nafikiri hamtanikamata na mimi kwamba jamani, na mimi nimefanya Bible study hii ambayo mimi ninamwona Yesu kwa makusudi kabisa, kwa kuamua, kwa hiari, kwa maamuzi yake alichagua kukaa kimya. Sasa nataka katika semina hii nikufundishe kwamba kuna uwezekano wa kuchagua kukaa kimya. Kuna nyakati unachagua kukaa kimya. Inawezekana kabisa kuwa ukimya wake ulichangia au hata kusababisha maamuzi ya kusulubiwa. Ukiangalia kesi kama hii, uwezekano mkubwa, kwa sababu pia hakujitetea, ilichangia kusulubiwa kwake. Au wenyewe mnaamuaje? Si mnaona?
Hata kama ingekuwa hakimu sasa, wewe hujajitetea, hujawauliza mashahidi, hujaleta ushahidi wako, hujakaa na ulioshtakiwa. Yaani wewe hata hukumu tumetoa wala hujasema. Basi usulubiwe tu. Angeweza kusema mnamchagua Baraba. Sasa mimi nakosa gani? Napo walipochagua akasema uchaguzi wenu. Mchukueni huyo mnyang'anyi, muasi, muuaji. Mimi sijawahi kuua. Mmeamua mimi nife. Mungu awabariki sana kwa kunichagulia kifo. Nampenda yule mwimbaji aliyekuwa anasema alitenda wema katikati yao lakini wakaamua kumuua. Hata vipofu wao waliona, hata viwete wao walitembea, wafu wao walifufuliwa, magonjwa yaliponywa, lakini miongoni mwao ni Wayahudi, mind you, ni Wayahudi hao. Lakini wakachagua kumuua. Na akawaambia haleluya, Mungu awabariki, niko tayari kufa. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Pamoja na kwamba ukimya wake yumkini ndio ulisababisha mpaka akasulubiwa, lakini tuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na ukimya wa Yesu. Na hicho ndio kiini cha semina hii ya Pasaka. Hicho ndio kiini, ukimya wa Yesu. Kwa nini alikaa kimya? Sababu zilizompelekea. Tunajifunza nini? Kwa hiyo hiki ukimya wake huu Yesu, pamoja na kwamba unaweza kusema ndio ulisababisha kafa, kwa nini Yesu hakujitetea? Unaona Yesu wangu. Lakini jamani, hicho ndo kiini. Hebu nifunge kwa andiko hili. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 na wa 7. Mhubiri sura ya 3, na hili andiko nitaanza nalo kesho pia. Nifunge na andiko hilo. Mhubiri 3:1. Kuna wakati kwa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya mbingu. Mstari wa 7. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Lakini B ndio interest yangu. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kuzungumza. Jamani, kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kuzungumza. My plea to you, najua utaendelea kujifunza baada ya kuwa nimeanza kesho kuingia ndani. Elewa tu kwamba sio nyakati zote ni za kuzungumza. Zipo nyakati za kukaa kimya, na Biblia inasema zipo nyakati za kukaa kimya. Mhubiri anatuambia mwenye hekima yake, anasema huwa kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kuongea. Je, wewe mara zote unaongea zaidi au huwa unatoa room? Sasa tu nikusaidie kwamba anayetusaidia kujua wakati wa kunyamaza na wakati wa kukaa kimya ni Roho Mtakatifu. Na hizo nyakati zipo. Whether unapenda au hupendi, kuna nyakati unatakiwa ukae kimya. Sasa hizo sababu ndio tutaanza kuzipitia. Sawa wapendwa, eh? Leo itoshe tu kwamba mmeona hukumu ya Yesu ilivyokwenda na maeneo ambayo kama ukitaka naenda kasome na kusoma na kusoma na kusoma tena, lakini uone tu kwamba kuna nyakati alizungumza, kuna nyakati alikaa kimya. Na ipo sababu ya kukaa kimya. Ipo hekima na nguvu za kukaa kimya. Hilo ndio neno la semina hii. Kesho nitakupa dhana ya kukaa kimya kibibilia. Maandiko mbalimbali ambayo yanazungumza hii dhana ya kukaa kimya, kunyamaza au kuwa na utulivu pia. Nitakufafanulia vizuri. Utulivu pia inamaanisha ukimya. Ukitafuta mahali patulivu, maana yake unataka mahali pasipo na kelele. Unatamani ukimya. Kwa hiyo kesho nitakupitisha katika dhana ya kukaa kimya au kunyamaza katika Biblia. Maandiko mbalimbali tu. Nikuonyeshe tu kwamba mwandika Mithali alisema hata mpumbavu akikaa kimya anaonekana na hekima, anaonekana na busara. Sasa je, Wakristo Ndio tuupepete wakati wote. Pempere pempere pempere, mpendwa huyo. Pempere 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 pempere. Usiniguse. Unajua mimi usiniguse. Naweza nikamtoa Yesu wangu pembeni alafu tukaonana. Jamani. Kuna nyakati za kusema tu inatosha. Unamwambia basi nakupa maua yako, umeshinda wewe. Hongera. Sawa eh? Sasa hayo ndio tutayapitia kuanzia kesho mpaka Jumapili. Mungu awabariki na asante kwa kunisikiliza.